Tuelekee Busia ambako wafanyabiashara wapatao 200 waliamkia hasara baada ya kupata kwamba vibanda vyao katika soko la Kasarani vimebomolewa. Wafanyabiashara hao wanadai kwamba mwenyekiti wa muungano wao Zakayo Khaoya alishirikiana na watu fulani kuuza sehemu zao katika soko la Korinda na sasa kuwaacha wao wakaendelea kuhangaika. Na kama anavyotueleza Robert Malala ni kwamba wafanyabiashara hao wameapa kutotoka katika sehemu hiyo hadi pale watakapoambiwa je, ni sehemu ipi nzuri kwao.
Wakiongea mjini Busia, wafanyabiashara hao wakiongozwa na Florence Atieno, Auma Wanyama na Elijah Mlefu wameelezea kughadhabishwa na hali ya kuamkia asubuhi ya leo na kupata vibanda vyao vikiwa vimebomolewa na mali yao kuchukuliwa, huku wakisalia kukadiria hasara.
Hatukatai kwenda, lakini once they give us the place, we are ready to go. Ya Korinda hiyo kwanza, to make matters worse, vile walitupea watu wa Kasarani, there is a man called Zakayo and group walienda wakaalocate watu wengine. Sisi tukienda huko tulikosa nafasi. Sasa tukarudi hapa kwa municipal, wakatuambia mukae kidogo tuwatafutie the place. That's why we are still in Kasarani.
Nilitoka mimi mwenyewe nikaenda kwa Ministry of Trade na nikalalamikia hao, na wakaenda Korinda waka verify the list. Ile list yenye walikuwa wanagawa nayo space na ile list yenye Trade Department walitoka na wakaenda nayo kwa ground wakiandika kila stall na namba na jina ya mama. Wakahakikisha kweli wamama wote wenye walikuwa pale walibaki nje na hawakupata space, bali space iliuziwa large traders. Na wenye walienda wakauziwa pale ni watu wa hardware, watu wenye wanauza maduka, wale wenye watu wa wholesale. So walienda wakatumia mpaka hata wafanyakazi wa serikali wengine wakanunua space na ili wajenge mjengo lao wa mama hawa waende wakodeshe, especially wetu wenye wanatoka kwa kanti wenyewe. Ni corruption ilikuwa pale yenye hawa mama hawangeweza kujimudu na kuingia pale.
Aidha, wamelaumu serikali ya kaunti ya Busia na mwenyekiti wa muungano wao Zakayo Khaoya kuhusika kwa kuuza nafasi yao kwa watu fulani wakati wa kugawa soko la Korinda, ambao kwa sasa wanataka kuwakodisha kwa shilingi 5,000 kila mwezi, huku wakiitaka serikali ya kaunti ya Busia kuwapa mahali mbadala.
Hii ufisadi umefanyika na county government, na mama ambaye ni CS wa trade ameenda mwenyewe pale kwa market Kasarani akadhibitisha kwamba hawa mama hawajapata mahali. Chief officer wa trade anajua wale watu ambao wamehusika kwa hii maneno kupitia kwa mtu anaitwa Zakayo, ambaye huyu mtu alienda akauza kila kitu pale Korinda. Kwa hivyo tumesimama, tunasema serikali ya Sospeter Ojaamong, tunasema hata Amos Wako akuje, kwa sababu hawa mama waliwapigia kura.
Hawa watu ambao wamekuja kubomoa soko yetu, sisi tulifikiri pengine hata askari wa kaunti walikuwa ndani, kumbe mtu alienda akahaya goons, wezi wakaenda kuiba mali ya wamama sokoni. Mimi naomba Bwana Matiang'i, tafadhali angalia kwa hii maneno.
Kulingana na wakili wa wafanyabiashara hao Maxwell Akeyo, ametoa wito kwa mahakama ya Busia kusitisha ubomozi huo na kuwapa wafanyabiashara hao muda wa juma moja kujipanga, huku akiitaka serikali ya Busia kuwapa mahali mbadala.
Tumekuwa na kesi ya wamama kotini ambao wamekuwa wakioperate Kasarani Market, na hili ni soko ambalo limekuwa hapo kwa miaka mingi sana. Kumekuwa na attempt by some illegal land grabbers kuwa evict kutoka pale sokoni, lakini tumeenda kotini, tunataka tupewe order kwamba county government ikuwe compelled kupatia hawa mama sehemu yao ya kufanya biashara. Basically tunangoja uamuzi wa kotini, hatuwezi enda kwa details kwa sababu hili ni swala ambalo liko kotini na kisheria haturuhusiwi kudiscuss the merits outside the court when it's still pending in court. Kile tunajua ni kwamba jana usiku kulikuwa na jaribio la kutoa hawa mama pale bila amri ya kotini. Kuna majambazi walikuja pale wakaanza kutoa vitu vyao, lakini nashukuru vitengo vya usalama, polisi walifika pale na wameshika wengine.
Hata hivyo, mwenyekiti wa wafanyabiashara hao Zakayo Khaoya amekanusha vikali madai hayo na kusema kuwa wafanyabiashara hao walipewa nafasi katika soko la Korinda, japo wamedinda kuhamia kwenye nafasi hizo na wengine wao wameuzia watu binafsi.
Hawa wamama tulipigana wakatupatia nafasi ya mbele, Kwa sababu Kasarani ilikuwa inahamishwa. Nili make sure watu waliokuweko tuliweza kupata nafasi, na hata space zao zimelala hapa, watu wengine wamekosa, lakini walipata nafasi. Wengine ndio wanakuja kuuza, lakini nafasi ya watu wengine iko, wakuje wachukue nafasi zao. Kwa nini watu wanadanganya ati ya kwamba nimetoa 60,000 ninunue watu jobless wakuje wavunje pale? My benefit ni nini mahali pale? Ninapata nini mahali pale? Na nina hakika mbele za Mungu sijafanya kitu kama hicho, kwa sababu mimi ni mtumishi wa Mungu. Na kama wanasema ukweli, wanasema kwamba wana evidence ya kwamba nilitoa pesa na nikapeana jobless, na wanajua hao jobless. Yule aliyeona wakati napeana pesa alichukua hatua gani?
Kwa sasa ni kilio kikubwa zaidi kwa wafanyabiashara hawa ambao wengi na kina mama wajane wanalaumu serikali ya kaunti ya Busia kwa kuwachezea shere, iliwapa shamba ambalo baadaye ikapata kuuzia mabwenyenye. Hii inamaanisha kwamba kwa sasa watahangaika maishani, ikizingatiwa kwamba wanategemea soko ili kupata chakula chao cha kila siku. Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Mtusaidie, jamani.
Mtetezi wa haki za wanyonge Robert Malala. Namna hiyo tuingie katika siasa kidogo kabla ya kupumzika mtazamaji.